Mimi kama mdau wa michezo nawapongeza sana TFF kwa kazi kubwa mlioifanya na hii project. Haya ambayo yanafanywa na uongozi wa Karia ni mambo ya kupongezwa sana. Kila siku tunasikia kuna semina, kuna mafunzo ya makocha, mara imefanyika Dodoma, mara imefanyika Morogoro kama ya juzi. Hapa sasa mnakuwa na training center hapa hapa. Kwa maana yake ni kwamba mtapunguza gharama za kukodi, kusafiri nyi wenyewe kama TFF kufuata hizo kozi, mtakuwa hapa. Leo tunaingia gharama kubwa za mahoteli ya nyota 5, 6 kuweka wachezaji wa timu zetu za taifa. Tumeona hapa hosteli nzuri za kisasa zinajengwa. Maana yake pia ni kwamba tutapunguza gharama, lakini pia pataongeza concentration ya mafunzo, movement zitapungua. Kuna viwanja vizuri vya kisasa viwili vinajengwa, lakini kikubwa ni kwamba ofisi yenyewe sasa TFF zitakuwa hapa. Kwa hiyo vinao uwezo wa kumonitor mambo yote kwa karibu, kwamba kozi za makocha zinaenda, training za timu yetu inaendaje, wapi wanakaa wachezaji wetu. Niwapongeze na mimi niwahakikishie ushirikiano wa kutosha kama mkuu wa mkoa na ambaye pia ni mdau wa michezo, kocha, mchezaji, mwana michezo, mtapata ushirikiano wangu wa kutosha sana. Na kama mtakuwa na changamoto yoyote mnaohisi ni ya kiserikali, mimi niko tayari kuwapa ushirikiano kabisa muda wote. Kwa kweli nimefurahi sana, hatimaye historia inaandikwa. Nilikuwa nikisikia FIFA na miradi yake, leo tunaiona. Nilimwambia Ali Mayai, Dar es Salaam hii tumebarikiwa kwamba timu nyingi zitakuja kucheza na timu ya Simba, Yanga, Azam, KMC na timu zingine ambazo zitaendelea kupanda. Lakini tafuta viwanja wanavyokuja kutrain ni shida hapa Dar es Salaam. Nikasema in a long run tuangalie, badala ya kwanza mmoja kaugua, mmoja tuchange. Na wenyewe nimwambia mimi ni mkuu wa mkoa, nitawashika mkono, tutafute eneo na wao ile taasisi yao ianzishe sehemu ambayo watatengeneza hosteli, watatengeneza uwanja wa training za timu tu zinazokuja. Leo uwanja wa kufanya mazoezi, wewe unajua unalipa shilingi ngapi hapa Dar es Salaam? Ni vyanzo vizuri vya mapato. Kwa hiyo watafika ile taasisi yao wana vyanzo vya.